Matokeo haya inabidi niyapokee kwa sababu kwa dakika zilizobaki zile na tumepata kupata hilo goli. Sare kwa ligi yetu hii, sare ni bahati nasibu sana. Umeona bwana, na niwapongeze benchi la ufundi, nimpongeze Benchika. Simba imecheza vizuri japokuwa ina utovu. Yaani imechoka. Imetoka kucheza ligi mfululizo alafu kwenye viwanja vya ugenini. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa matokeo haya kwa wana Simba tuyapokee, tuwashukuru wachezaji wetu wamepambana, japokuwa dhamira yetu ilikuwa sio hii, lakini ligi bado inaendelea, ligi bado mbichi. Kwa hiyo tusife moyo, tusiwatukane wachezaji. Umeona bwana, wote tuipende Simba yetu, tushikamane. Ishatupa sana furaha na bado ligi mbichi na bado hajajulikana bingwa ni nani. Na huyu Kayoko huyu tumuombee dua tu, ila achezeshe vizuri akiwa anachezesha mechi za Simba. Tumuombee dua abadilike. Asipobadilika anatuumiza sisi. Maamuzi alikopo anatoa leo, yani yametuumiza. Lakini japokuwa amechezesha kote kote ni shida, lakini kwa Simba ametuumiza zaidi.
Mpira ni mzuri, matokeo ni japo ni ya kikatili kwa upande wetu, lakini wanaohozi ligi au uongozi wa ligi unatakiwa ufikirie kutafuta namna ya kwamba waamuzi ni wachache, wanaelemewa. Sasa hivi mpira umeendelea, una sayansi na teknolojia, walau viwanja vingekuwa na VAR, kungekuwa na maamuzi mazuri zaidi. Mara nyingi kwenye mpira kuna maamuzi ya kukandamiza watu.
Upande wa waamuzi, unaona kama chance aliyoipata Miquissone ilikuwa ni chance ambayo sio offside, lakini ref akasema ni offside. Kwa hiyo changamoto kubwa sana, waamuzi wajaribu kurudi darasani tena, wanatulostisha. Maana tungepata goli dakika ya 85 ile tulikuwa na uhakika wa kushinda.
Magoli ambayo tumefanya nini? Tumefungwa kimsingi ni magoli ya kitekniki, sio magoli ile kusema kwamba kweli Simba kazidiwa kivile, hajazidiwa sana kivile. Ni kwa sababu ya technicality ambazo walikuwa wanazitumia nani? Azam. Lakini mpira kidogo ulikuwa uko balance kabisa. Sema kwa sababu tu pressure ya mashabiki na nini, watu wanaona kama vile Simba amezidiwa sana kimchezo. Mchezo ulikuwa uko balance. Wale wote wamecheza viwango, mimi naona viko sawa sawa.